Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Leo basi neno la Mungu linaanza kwa kuangalia somo letu la kwanza ambapo tunakutana na nabii akisisitiza namna jinsi taifa la Kiashuru lilivyojivuna. Ilipewa nguvu na Mungu ya kuadhibu mataifa yote, lakini hilo likatumia nguvu zake kuangamiza watu wakubwa kwa wadogo bila kuwa na huruma. Mungu akikupa nafasi ya kuadhibu, huwa pia anakuangalia unaadhibuje. Je, utatumia mabavu na kuangamiza bila kutumia huruma kama yeye anavyotumia huruma? Kumbuka Zaburi ya 103, Bwana amejaa huruma na neema. Hata kama Bwana akiadhibu, huwa pia anaishia kuwa na huruma. Sasa Mungu akupa nafasi, akupa fimbo ya kuongoza kondoo, hajakwambia uue. Badala yake anakwambia tumia fimbo kuwaongoza vizuri. Kwa hiyo taifa la Ashuru lilipewa nafasi ya kuwaadhibu mataifa mengine, lakini likaadhibu kwa majivuno na maringo zaidi, na mbaya zaidi lilijivuna likidhania kwamba hilo ndilo lilokabidhiwa kila uwezo wa kufanya kila kitu, uwezo wa kuteketeza na uwezo juu ya mamlaka ya falme zote. Sasa leo Mwenyezi Mungu analiambia kwamba wajue kwamba hizi nguvu sio za kwao. Wao ni binadamu tu dhaifu na hawana chochote, na hivyo yabidi wakiri ukuu wa Mungu, wamwogope Mungu aliyewaruhusu kupata mamlaka hayo. Wajue kwamba waliweza kujipatia hiyo nafasi ya kuwatawala watu wengine kwa sababu Mungu aliruhusu hivyo, na hivyo basi Waashuru walipaswa kuwa wapole na kunyenyekea mbele ya Mungu aliyeruhusu wao kufanya jambo kama hilo. Tutambue kwamba Zaburi katika wimbo wetu wa katikati anasema kwamba Mungu kamwe hatawaacha watu wake waendelee kuteswa. Hapa yamaanisha kwamba japokuwa Waashuru wameruhusiwa kuwatawala Waisraeli, watambue kwamba Mungu hatawaacha Israeli waendelee kuteswa hata milele. Wakati utafika ambapo atawafikiria tu. Hivyo basi Waashuru walipaswa kutumia nafasi hii kumjua Mungu zaidi na si kujiona kana kwamba wao ni taifa lisiloshindwa na mtu yeyote. Hii ni mbaya sana kwa Waashuru kujiona kwamba sisi hatuwezi kuguswa wala kushindwa na taifa lolote. Walipaswa waendelee kunyenyekea wakijua nguvu zao zimetoka kwa Mungu. Ujumbe huu ndio, ndugu zangu, wa hili somo la kwanza na kiitikio unatoa somo kubwa sana kwetu sisi wenyewe. Kuna baadhi yetu kweli tulianzia maisha kwenye mwanzo mgumu sana, labda tulikuwa hatuwezi hata kujipatia chakula cha mchana, tulikuwa ombaomba, lakini Mungu ametukweza sasa. Sasa tunaonekana mabosi, tunakaa kitu kimoja na wale tuliokuwa tunawaona zamani kama watu wazito sana na tulikuwa tunawaogopa tuthubutu hata kuwakaribia, lakini sasa tunawakaribia na kukaa nao. Sisi hatutakiwi kujivuna, tuone nguvu ya Mungu aliyetufanyia haya makubwa, aliyetuinua tu, tuione tu nguvu ya Mungu, tuikiri. Kamwe tusijivune au kuwatukana wale ambao hapo awali walikuwa juu kuliko sisi. Sije tukaishia tu kufanana na wao. Kama walikuwa wanatutukana zamani na sisi tukaanza kuwatukana sasa hivi, maana yake haina maana yote, tutakuwa tunafanana tu. Tuone hii kama nafasi ambapo Mungu mwenyewe ametupima, anataka tuone jinsi tutakavyowatendea kwa hekima hawa ambao pengine zamani walitendea vibaya. Sio watu wa kulipiza kisasi. Inawezekana kwamba hapo mwanzoni wale waliokuwa juu yetu walitutesa sana, lakini sasa hivi tupo juu yao. Tusianze kuwalipa kisasi na kuwaambia kwamba huu ndio wakati wetu sasa wa kuwatesa. Tukaishia kuishi maisha ambayo waliyaishi wao zamani, maisha ya kunyanyasa waliokuwa wanyonge. Sisi tusiige mtindo huu, tutambue kwamba kama tutaiga maisha ya namna hii, nasi mwisho wetu utakuwa karibu. Hivyo yote aliyeinuliwa na Mungu aone hiyo nafasi Mungu ampatiayo ili awasaidie wenzake. Hataki uishi maisha ya kuwatesa wale wenzetu kama walivyofanya hawa kule zamani. Katika somo la Injili, Yesu anashangilia kwa sababu wale walio wadogo kuna mambo waliofumbuliwa kwao, lakini wale waliojiona kuwa wajanja wakanyimwa nafasi ya kuyatambua. Hapa Yesu anazidi kusisitizia namna jinsi Yule aliye mnyenyekevu, asiyejivuna, asiyelipa kisasi, namna jinsi atakavyoendelea kubarikiwa na Mungu na kufunuliwa mengi zaidi. Lakini kwa yule anayejivuna, hakika ataishia kujua machache na kufunuliwa machache. Sisi tujifunze umuhimu wa kuwa wanyenyekevu, tuachane na majivuno na kwa namna hii tutaweza kufaidi mengi, tutafunuliwa mengi na Mungu. Basi tuwe wanyenyekevu ili Mungu atupe mengi. Mungu Mwenyezi akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.